Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Nikukaribishe kwenye kipindi chetu kinachoitwa au kinachosema Anza na Bwana au Amka na Bwana, kinachorushwa kila siku alfajiri kutoka Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Tuko katika wilaya ya Kigamboni, kata ya Mji Mwema, mtaa wa Kisota. Tuko karibu na shule ya Genesis. Ndugu mpendwa, bado ninaongea na wewe juu ya utangulizi. Nimezungumza sauti kutoka mbinguni iliposikika ikisema, wewe ni mwanangu mpendwa ninayependezwa nawe. Nimesema imetokea mara tatu kwenye maandiko matakatifu. Na mara ya kwanza nikasema sauti hii ilisikika au ilitokea wakati wa ubatizo wa Yesu au Yesu alipomaliza kubatiza. Ukisoma hizo injili zote zinasema alipokuwa akiomba sauti ilisikika. Kwa tunaona kwenye ubatizo wa Yesu haukuwa ni ubatizo wa kawaida. Kuna matokeo yaliyotokea wakati Yesu anabatizwa, ambayo nilisema mbingu zilifunguka, njiwa alishuka kwa mfano wa ua juu ya Yesu na sauti ilisikika kutoka mbinguni. Kwa jambo la pili ambalo tunalipata wakati wa Yesu kugeuka sura, tunaona sauti nayo ilisikika kutoka mbinguni. Wakati wa Yesu kugeuka sura. Tukisoma Mathayo au tuanzie tu Marko, kwa kuwa niko kwenye Marko, Marko 9. Marko 9 inasema nini? Nitasoma maandiko kwanza, watoto wa Mungu, alafu ndio tutakuja kuelezana. Na nitakapokuwa tunaelezana sitasema maandiko. Sasa hivi nitasoma maandiko. Luka 9. Luka 9 mstari wa 34, kama nimenukuu vizuri. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya, ali ajui asemalo. Mstari wa 34 ambayo ndiyo shabaha. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Mstari wa 35, sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake, nao wakanyamaza wasitangaze kwa mtu siku zile zile lolote katika hayo walioyaona. Kwa hiyo tunaona sauti kusikika kutoka mbinguni ikisema, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa nawe. Imesikika tena mara ya pili wakati wa Yesu akiwa na huzuni, akiwa na huzuni. Hebu tusome sasa kwenye huzuni. Akigeuka Yesu kugeuka sura, akiwa amegeuka sura, sio huzuni, akiwa amegeuka sura, sura ilibadilika, akuwa mtu wa kawaida, akuwa mtu wa kawaida. Hebu tuangalie sasa Marko 9 Mstari wa 7, na kupitisha kwanza kwenye maandiko Marko 9, Marko 9 mstari wa 7, Marko 9 mstari wa 7, mstari wa 7, Marko 9 mstari wa 7. Nao neno la Mungu linasema hivi: kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mara hiyo walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Wakati huo ukisoma utaona sura ilikuwa imebadilika. Kwa hiyo unaweza ukaandika Mathayo 17 mstari wa 15. Sura ilibadilika. Ilipobadilika akachukua na sura, inawezekana alibeba sura ya kiungu, haikuwa sura ya kawaida. Na kulikuwa na jambo, nadhani kulikuwa na jambo la hatari, jambo kubwa. Kwa hiyo Yesu akabadilika, akatoka katika hali ya kawaida, akatoka katika hali ya ubinadamu. Kwa hiyo alipotoka katika hali ya ubinadamu akajitenga, na akajitenga, hata wanafunzi wake wakawa wanamwangalia, hawakumsogelea, wakawa mbali naye, wanaona jamaa sio wa kawaida, yuko peke yake, sura imebadilika. Kwa hiyo ndugu mpendwa, alipokuwa na hali kama hiyo, sauti ikasikika, sauti ikisema, wewe ni mwanangu mpendwa ninayependezwa na wewe. Tena anawaambia msikilizeni huyo mwanangu ninayependezwa naye. Kwa hiyo jambo la pili, tunaona sauti inasikika kutoka mbinguni wakati Yesu amebadilika sura. Sasa sitakufundisha kwa nini Yesu alibadilika sura, nitakufundisha wakati mwingine. Huo ni utangulizi. Kwa hiyo utambue kwenye sauti kusikika kutoka mbinguni kwenye maandiko ya matakatifu, kwa utafiti wangu imetokea mara tatu, na kulikuwa na jambo maalum. Sauti haikuitika tu kutoka mbinguni kimchezo mchezo, kiutani utani. Kulikuwa na ishara maalum, kulikuwa na jambo maalum ambalo lilikuwa linakwenda kutokea, linakwenda kufanyika. Kwa hiyo Mungu atupe tena juhudi na bidii na jitihada kujifunza neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu, kulielewa neno la Mungu kwa kina, na ni lazima ulifuatilie. Sisi tunalitoa bure, mtoto wa Mungu. Wengine sisi tumetumia ada za hali ya juu sana kupata elimu hii, lakini wewe unaweka bando tu nasikiliza na kupata material ambayo inawezekana wakati mwingine hujakutana nayo kwenye makanisa ya mahali, makanisa ya roko, maana hatufundishi kwa kina, kwa undani kama nilivyosema kipindi kilichopita. Kwa hiyo tambua kwenye sauti kusikika, ilisikika kwenye ubatizo wa Yesu, lakini pia sauti ilisikika wakati Yesu amebadilika sura, amejitenga, yuko yeye, ingawa alikuwa na wanafunzi watatu wanataka vijengwe vibanda pale, lakini wakati wanasema Yesu hakuwaelewa, nguvu ya Mungu ilishuka, na lazima nguvu ya Mungu ilikuwa inashuka. Kwa hiyo Mungu aendelee kutulinda na kutupigania na kututetea katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuzidi kudumu kujenga ufalme wa Mungu. Naomba na kushukuru. Amen.